Ndugu zangu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena siku nyingine tena, mara nyingine tena tunaweza kukutana tena katika kipindi chetu cha kuzungumzia mambo ya mahusiano au maisha yetu yanayotuzunguka kila siku katika mahusiano. Na ni jambo zuri na jambo jema sana ili wewe kujua kwamba katika maisha yako wewe uko wapi, hata kwa kiasi fulani, kwa asilimia fulani, kujua kwamba mimi hapa nilipo nipo wapi, inatakiwa kufanya nini ili kuboresha mwenendo wangu nilionao. Na leo nikawa nimekuandalia au nimewaandalia kipindi ambacho kinasema maneno haya 7 yatafanya upendwe zaidi. Maneno haya 7 yatafanya wewe upendwe zaidi. Na ni jambo la maisha ya binadamu. Hakuna binadamu asiyependa kupendwa. Hakuna binadamu asiyependa kujaliwa. Hakuna binadamu asiyependa kufikiwa. Ni jambo la furaha, jambo la amani, jambo la upendo linaloweza kumjenga binadamu aweze kupendwa. Na ili kupendwa lazima kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Huwezi kupendwa tu from nowhere tu kwamba ikatokea tu kwamba unapendwa. Kuna vitu vinavyokufanya wewe upendwe, au vinavyoongeza ladha ya kupendwa. Na ili upendwe kuna vitu vya kuzingatia. Mojawapo, sema jambo namba 1, mtakie heri pale mnapoanza safari katika maisha. Unajua unawezekana ukawa na mwenza wako pale ambapo anapokuwa anaanza kitu fulani, au anasafiri, au anakwenda kazini, au anakwenda kwenye shughuli yoyote ambayo itawatenganisha kwa muda fulani. Jitahidi kumtakia heri. Mtakie heri. Na kutakia heri mpenzi wangu, na kutakia heri mume wangu, na kutakia heri mke wangu, uende ufike salama. Na pia msisitize kwamba ukifika be informed. Na hicho kitu kitamfanya mtu wako wakati anakwenda kwenye ile safari kuwa aware, kuwa mtulivu, kuwa msikivu, kwa kuwa anajua kabisa kuna mtu nimemwacha nyuma yangu, ana kitu changu, ana sehemu yangu ya maisha ambayo natakiwa niifikishe salama, hata kwa kiasi fulani. Jambo lingine, fuatilia mwisho wake, na pia kumbuka pale ulipomtakia safari njema, pia uhakikishe kwamba mtu huyu ukifika unijulishe, na pia ufuatilie kwamba je, amefika. Inawezekana kwamba katika hali ya kawaida alivyosafiri kuna mambo ya hapa na pale, lakini pia akiona meseji yako usisubiri tu kwamba anatakiwa nijulishe, wewe pia unatakiwa ufuatilie. Yaani mfuatilianeni kwenye huu mfumo huo ambao mmeagana. Hata kama unataka umefika salama, nimefika salama, nashukuru sana. Na hata kesho, hata kama hana desturi ya kutoa taarifa, utashangaa ataanza kutoa taarifa, kwa sababu tayari mmejenga utamaduni wenu ambao ndio fashion yenu, ndio sehemu yenu ya maisha. Na jambo lingine ambalo pia ni tuweze kuliangalia ni pale ambapo unatakiwa muulize kuwa je, tunaweza kuwa wote sehemu fulani, au tunaweza kwenda wote, au tunaweza tukafanya wote. Yaani kuweka ule ukaribu wa utendaji, kuweka ukaribu wa uwepo wenu, kufanya mambo yenu, kuweza kuwa pamoja. Hivi ni vitu vya muhimu sana. Je, tunaweza kuwa pamoja? Kwa hiyo itakuwa inatoa tension, hata kama kuna vitu vingine nataka kuvifanya tofauti, lakini hiki kitu kitamfanya kwamba aweze kuwa makini na mfumo ambao mmekubaliana. Umakini ule ndio unaweza kuongeza nguvu ya wewe na yeye kuweza kupendana zaidi. Jambo lingine ni pale ambapo unapokuwa kwenye majukumu yenu ya kiutendaji, unaweza unamwambia be careful, kuwa makini, take care. Ni jambo muhimu sana katika mahusiano.
Kuweza kumwambia au kumpa alama ya kwamba unajali alivyo, unajali anavyotakiwa awe na anatakiwa aweje. Be careful. Yeah. Mwingine atakwambia kuhusu nini, lakini hilo neno tu unavyomtamkia na ukitamka, hakikisha liwe ndani ya moyo, kwa sababu pia anaweza kukuuliza swali lolote lile, lakini pia unatakiwa ujue kwamba maneno haya yanayomwambia yanaweza kujenga nini kwenye mahusiano yetu. Ni jambo la muhimu sana. Be careful. Take care. Ili kuboresha haya, lazima tuweze kujenga hicho kitu. Jambo lingine, na tuseme jambo la tano, anapotoka kwenye majukumu yake, kuna maneno ya kumwambia. How was your day? Siku imeendaje? Uko salama? Basi hili neno litamfanya ajisikie kwamba nina mtu ambaye nipo naye, nipo na mtu na sipo na jiwe. Kuna mtu mwingine, na hata unavyotamka haya maneno hakikisha kwamba je, uko active, uko strong kwa chochote kitakachotokea pale, na sio kwamba unamuuliza uozi wa day alafu bado kuna simu una chat. Lazima udraw attention, umsikilize, atakwambia hiki. Mpe moyo, mpe matumaini, kwa sababu maisha yetu yamezungukwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakufanya kwamba mahusiano yenu yaweze kuimarika na aweze kukuchukulia wewe ni mtu wa muhimu na kukupenda zaidi. Jambo la sita, mwambie na umaanishe, I'm proud of you. I'm proud of you. Neno hili ni neno ambalo linaimarisha sana ule upendo wa ndani na kujisikia kwamba niko na mtu salama, niko na mtu sahihi, ana appreciate kazi yangu, ananijali, ananijua na ananijulia. Jambo la saba, mwambie unaweza sana, mpe matumaini, unaweza sana, unajua. Hata kama akikwambia mwambie mna vitu vidogo vidogo tu virekebishe, tuendelee kuboresha, unaweza sana, you are a champion. Haya ni maneno ambayo yatafanya mpenzi wako, mke wako, mme wako akupende zaidi, ajisikie kuwa na wewe, afurahie kuwa na wewe, anakuwa na wewe ni wa pekee kwenye maisha. Hakikisha haya ndio maneno ya kuimarisha mahusiano yako. Ndugu zangu, nimeona haya machache leo niweze kuwashirikisha, na nipende kuwakaribisha sana. Karibuni sana kwenye channel hii Lucas Shirima. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike, comment hapo chini, tuzungumze. Wengi ambao wapo wanaingia na kuweza kucomment. Hata wakati mwingine nachukua namba yangu ya simu 0625469539, ambapo tunawasiliana. Kuna mambo mengi tunayatatua na tunapata majibu. Karibuni sana, msichoke, karibuni. Tupo kwa ajili ya hilo, tupo kwa ajili ya kuboresha, tupo kwa ajili ya kustawisha jamii zetu ili tuondokane na baadhi ya mambo ambayo sio. Mungu hakutuumba ili tuwe tofauti. Mungu alituumba ili tupendane, tushikamane na mwisho tupate kibali cha kwenda kwake tukiwa salama. Basi niwashukuruni sana, karibuni sana. Thank you.